Siku la nzuri sana. Tume launch Visa card. Tumetaka kumupa huduma wateja watu. It's a special day, so to speak. So we're quite happy. It has been a long journey. It has not been easy. We've gone through hurdles, but we're happy and celebrating that finally we have achieved to have a card that is stable. It works both locally in Tanzania na huko huko outside the country very well and smoothly. We're happy to have our customers getting the service, and we always want our customers to be happy. To the financial sector, it means a lot because we are now part of the family of the banks that are providing this service, not just for use in the country in Tanzania, but also for use when our customers travel outside the country. So it means a lot in terms of financial inclusion and also the ease of customers using services outside our branches. Asante.
Naitwa Margaret Mwasumbi, ni meneja mwandamizi wa kitengo cha kidijitali hapa Akiba Commercial Bank, ambayo kadi ni moja ya kazi ambazo nazifanya. So kwa leo tuna furaha kubwa, tumezindua kadi yetu ya Visa ambayo tumeizindua kwa ajili ya wateja wetu. Kadi hii ni ya kimataifa, kama mnavyojua Visa ni kampuni ya kimataifa ambayo inamwezesha mteja wetu kufanya malipo ya kadi internationally, lakini pia na locally. Wateja wetu wamekuwa wakitumia kadi ya Umoja kwa muda mrefu, ambao Umoja ni mtandao wa kinyumbani, I would say, mtandao wa hapa nyumbani, lakini kwa sasa hivi tumeongeza wigo kwa wateja wetu kuweza kufanya malipo ya kadi na kupata huduma za fedha kwa huduma ya Visa kadi. Tumefurahi. Kwa hiyo kwa sasa hivi wateja wanaweza kufanya malipo ya kadi sehemu yoyote ambapo wataona kuna logo ya Visa hapa nchini Tanzania, lakini nchi za nje sehemu yoyote. Tunawahimiza wateja wetu wachangamkie fursa hii waweze kujipatia hii kadi ya Visa kadi ambayo inatolewa na Akiba Commercial Bank ili waweze kupata huduma kirahisi, lakini pia wafanye malipo yao ya kadi kwa urahisi zaidi wakiwa hapa nyumbani, wakisafiri, wakiwa wanakula kwenye restaurant, wakiwa wanaweka mafuta kwenye maduka ya mangi, kwenye.